Kwanza tunahitaji tathmini ya kile ambacho kimetokea kunako pambano la leo. Dullah Mbabe na Twaha Kiduku mara ya tatu, mara ya pili Twaha Kiduku anashinda dhidi ya Dullah Mbabe.
Nasema kusema kwamba Dullah mechi ya kwanza kabisa walicheza Msasani Club akatoka draw. Hii mechi ya pili akaja kucheza Taifa pale Twaha akashinda. Na hii mechi ya tatu ambao Twaha akashinda kihalali. Sio kwamba kapenda kashinda kihalali na ana haki ya kupewa ushindi kwa sababu majaji nao waliompa watoa ushindi ni mabondia, walikuwa mabondia na wanajua pointi zinapatikana wapi. Kwa hiyo game limeisha vizuri, tunashukuru Mungu. Twaha Kiduku kaondoka na ushindi kwenda Morogoro. Mambo yanaendelea, kazi kazi.
Kama mabondia unapokuwa unadondoshwa, cha kwanza ni nini kwanza kuweza kurudi katika focus ya mchezo?
Cha kwanza lazima uwe makini madi ulikave madi mwili akili irudi, kwa sababu pale akili na kwa akili ishapotea pale. Kwa inabidi uweke gadi, uwe unasikiliza, yani uangalie kwamba hapa inabidi nijilinde vipi. Sababu angeruhusu Twaha Kiduku round ya kwanza kupigwa pigwa ngumi nyingi, pambano lingeisha pale pale. Kwa hiyo pale kengele ikapigwa ngumi ilikuwa dakika za mwisho. Kwa hiyo pale dakika kengele ya kupumzika ikamuokoa.
Cha tofauti kipi ambacho amekiona kwa upande wa Dullah Mbabe? Maana kuna nyakati alikuwa akikimbia mpaka mwisho wa siku raundi inaisha. Kuna baadhi ya raundi ngumi chache tu ambazo alimrushia Twaha Kiduku.
Dullah Mbabe ni bondia mzuri, ila akafanya mazoezi, katrain mazoezi mengi sana. Kwa hiyo kama mchezo wa leo kapoteza kidogo nguvu, lakini bondia yani mazoezi alifanya mazoezi makali, mazoezi ambayo yuko fresh, yuko fiti sana.
Ina maana ameji overdose.
Hajajiova dozi hamna. Yani kama kapoteza nguvu kidogo, lakini alikuwa yuko vizuri mpaka kamaliza raundi zile zote. Ni bondia mzuri, bonge ya bondia.
Ibra, Dullah mwenyewe anaonekana hajakubaliana na matokeo.
Pamoja.
Kwa wewe jinsi pambano ulivyoiona, ana haki ya kutokubaliana na matokeo?
Hapana, kwa sababu ukisema ana haki ya haki inabidi awe nayo, kwa sababu labda unajua ukiwa unacheza pesa mtamu huoni, lakini watu wa kirahisi kama kesho akikaa akiangalia pambano akirudia vizuri ataona nini alichokosea na ataona kwamba Twaha kapendelewa hajapendelewa, lakini na hakika mimi kafanya vizuri, kacheza vizuri, lakini kumbe kulalamika ni sometimes ile ni changamoto. Yeah. Tuko pamoja.